Bwana akaniambia wako wengine wachungaji ambao wamepata laana.
But God was telling the man of God that there are some pastors that were cursed.
Wengine wamepata laana kwa sababu ya kukosea hivyo, na wengine wamepata laana kwa sababu ya washirika wao.
Some of them, they were cursed because they went wrong against God, and some they were cursed because of their church members.
Na wengine washirika waliondoka wakawalaani wachungaji wao
And some of the church members, they left and they cursed their pastors
kwa vitu ambao waliwafanyia wachungaji, waliwafanyia wale washirika mambo mabaya. Mshirika naye akakasirika akamlaani, mchungaji naye akamlaani.
for the bad things that the pastor once did to the church members. So when they get angry, they left and they cursed their pastors.
Ukimlaani mshirika
Once you curse a church member
na mshirika akakulaani,
and a church member get to curse you,
kumlaani maana yake unanena maneno magumu juu yake, maneno ya uchungu juu yake.
to curse a pastor, that means you're uttering evil words against the pastor.
Maana wengine wamewatukana na kuwadharau washirika wao.
Because some of them, they abuse and despise their church members.
Mtu yeyote anapoumia kutoka moyoni, anapokuja kujibu huwa anajibu kwa uchungu, maanake roho yake ndiyo inaongea. Matokeo yake watumishi wengi watoto wao wakapita mahali pagumu sana kwa sababu ya laana ya hao washirika.
Because once person is bitter, they're going to speak you in a very anger way. Then the result is that the children of pastors are being passing through hardships because of the words that was uttered.
Unakuta pia upande mmoja washirika walikuwa na sehemu ya laana zao, na mchungaji naye yamkini au mtumishi unakuta naye kuna sehemu ya laana inayemhusu. Unakuja ukuta sasa laana kwa laana zinapigana. Kwa hiyo inapopata nafasi mojawapo inamuumiza mshirika, inamuumiza mchungaji au familia yake.
Because most time the church members, they may find themselves with curse and pastors also with curse. So it's like curse and curse fighting. So when it get an opportunity, it must hurt one of them.
Kwa kuwa Mungu aliwaita watumishi wa aina hiyo ambaye anajijua kwamba aliitwa na akafanya hivyo, Mungu anasema akatubu sana na kuomba rehema na kuomboleza, kisha kuanza kuwafungua wale aliowafunga ama aliowanenea maneno mabaya. Maana wengine wanasema labda sio mimi niliyeitwa, labda sio mimi mpakwa mafuta, ukamlaani. Kumbuka Mungu ni mwenye haki. Unapomlaani kwa kidole namna hii, angalia vidole vingapi vinakuja kwako na msisitizo cha kidole gumba. Bwana akaniambia usipotubu na kunyenyekea, basi itakuwa tangazo hili itakuwa ni mbaya sana kwako, na hukumu hii inaanzia hapa duniani. Lakini utakapotubu na kuwafungua wale na kuomba rehema, hata kama ni kwa siku nyingi, Mungu ananiambia atakumbuka rehema na atakurudisha kwenye level ya utumishi wako na atakupa tena kibali.
For these people that were anointed to serve God, and if you know that you've been doing that, take time to repent and confess before God, even if it's going to take many time. Because once you say this word, if not that I was called, if not that I was called, and then you use your finger to curse us, remember, once you point finger on other people, 3 or 4 fingers are on your side. So God says, take enough time, even if it's for a long time, repent before Him and confess. He's going to remember mercy on your side.
Na wale ambao wamenenewa maneno magumu, washirika walionenewa magumu ama na wao waliwanenea watumishi maneno magumu, warudi kutubu na kumwambia Mungu awarehemu, na ndipo Mungu anasema ataondoa hiyo laana na watarudi sawasawa na Mungu anavyotaka.
And for the church members, if you know that once you cast your pastor or you were cast by your pastor, also take time to repent before God, ask mercy for Him to clean you. He's going to come back and have mercy on your life.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, na kwa kuwa watu wengi hawakujua ndani yao walikuwa nasukumwa na laana, ama ya kutoka upande wao ama ya kutoka kwa watumishi ambao bado wana halali fulani ya laana kwao ikawasukuma. Lakini kwa sababu Mungu anajua chanzo ilikuwa na nini, ndio maana anatoa maelekezo kama hii ili kanisa likae sawa sawa na watu wa Mungu wakae sawa, kwa sababu laana ile sasa haina kibali tena juu ya maisha yao.
God is giving this instruction because He understands that though you did that, but there was a power pushing you behind. The